Mheshimiwa Daktari Issac Mwaura, msemaji mkuu wa serikali ya kitaifa. Wasalamu alaikum.
Alaikum salam.
Uko freshi?
Niko fresh kabisa.
Karibu sana ndani ya Msenangu FM. Hii ni Msenangu Exclusive. Mimi hapa naitwa LemmyLitoSogohe. Wajisikiaje kwanza kufika Msenangu FM leo hii?
Nimefurahi sana, ni mara yangu ya kwanza. Ni stesheni nzuri sana. Imenikumbusha kuhusu ubobevu wa Kiswahili. Kwa hiyo nafurahi sana kusikia ile lahaja na lafudhi za Kipwani.
Naam. Wewe hupendeza tu kila siku. Acha nikupe maua yako ngali hai. Unapendeza kila siku, hata muonekano tayari wa leo yani amazing, amazing, amazing.
Asante.
Nani hukuvalisha mheshimiwa?
Mke wangu. Yeye ndiye hata hizi ananitafutia mavazi na navaa, na mimi napenda kuvaa hizi nguo za Kiafrika.
Naam.
Kuna ile style yangu, nafikiri watu wengi wanaifahamu.
Naam.
Ndio hiyo napenda hivyo.
Okay. Sasa hivi ligi ya EPL ama ligi kuu nchini Uingereza kule imezidi kuchacha tu. Kwanza una support klabu gani?
Mimi ni mtu wa Arsenal, lakini tu
Nilijua tu. Nilijua tu.
kwa kiumbali umbali tu. Wakisema ni wa Man U, mimi ni wa Arsenal.
Nadhani mnaweza kushinda hii safari hii.
Sasa kama unaiunga timu si lazima ndio hivyo.
Ni nyimbo gani unapenda kusikiliza Za Kikristo.
Za Kikristo? Sana sana.
Msanii gani kutoka hapa pwani mbali, hata kama haimbi nyimbo za Kikristo lakini unapenda kumsikiliza ama unamfuatilia kwa karibu?
Kuna kikundi sijui nimekisahau, lakini nilikuwa nakifuatilia hapo awali kidogo. Walikuwa wanaimba nyimbo highway highway, sijui nimesahau.
Kina Alibia marehemu sasa hivi.
Nafikiri hawa. Sasa huo wakati alifariki eh? Hata sikujua mimi, lakini nilikuwa napenda hizo nyimbo za kwake.
Alifariki. Wow. Okay.
Lakini kama ni za Kikristo ziko nyingi tu, lakini wengi tu ni watu kutoka Tanzania, akina Bahati Bukuku, kutoka kule Rwanda, Israel Mbonyi. Pia kuna huyu Dorcas na Papi Clever.
Naam.
Huyu nampenda sana. Lakini pia huyu mwanadada, nimemsahau vipi na nampenda sana nyimbo za kwake huyu. Kuna msichana mwingine hapo anaimba Nimebaki na wewe. Yesu, nimebaki na wewe.
Oh.
Nimesahau jina lake, lakini yule, lakini nasikiza nyimbo za kwake sana.
Umemsahau. Okay.
Na wengine tu hapa Kenya wakina Edith Wairimu wanajaribu.
Leo hii ungeambiwa ubadilishe uraia wa Kenya, ungetamani kuwa raia wa nchi gani mheshimiwa?
Mimi Mkenya, mimi ni mzalendo. Mimi mzalendo, Mkenya tu, Kenya ndo nchi nzuri zaidi. Nimesafiri zaidi ya nchi 45 za dunia. Nimeishi Uingereza, nimeishi Afrika Kusini, nimeishi Papua New Guinea. Kwa hivyo nimeishi katika nchi nne, lakini nimesafiri zaidi ya nchi 45.
Okay.
Na kila baada ninapokwenda, mimi nashukuru sana nchi hii yetu ya Kenya. Kuna nchi pia unaweza kasema kwamba zipo kiwango chake ambacho ni cha kutamanisha. Kwa mfano kama kule Norway, nafikiri ni nchi imeendelea vizuri, ni nchi kadogo lakini kana watu wazuri. Ukienda kule Switzerland, Geneva, nchi nzuri tu. Lakini fauka haya yote ni vizuri. Kuna maeneo pengine ungalipenda unasema ningependa kuenda kama kule Dubai, kama kule Charleston, South Carolina, pale kuzuri tu.
Naam.
Ama ukienda na huko nchi za Asia huko wazuri sana, kama kule Yogyakarta ama Bali. Unajua tumekwenda kwingi tu, lakini mwishowe ni hapa hapa.
Leo hii kiongozi wa taifa Daktari William Samoei Ruto amekupa nafasi ya kwenda kujivinjari nchi ya nje, Uturuki, na amekupa nafasi uchague kati ya hawa wawili nani utaenda naye, Waziri Aisha Jumwa na naibu msemaji Mwanaisha Chidzuga. Ungemchagua nani kwenda naye?
Hilo ni jambo ambalo ni gumu kulisema kwa sababu
Ila nafasi ni moja mheshimiwa.
siwezi kachagua kwa sababu hawa wote ni wenzangu, kwa sababu mmoja ni waziri, mwingine ni naibu wangu. Kwa hiyo nitachukuaje mtu mmoja?
Sasa rais ndo amesema kwamba chagua mtu mmoja.
Siwezi kachagua, nitamwambia yeye mwenyewe achague.
Kwa nini?
Mimi mwenyewe siwezi kachagua kwa sababu wote ni viongozi.
Okay, mimi nasema asante sana kwa kufika hapa Msenangu. Mungu akubariki na kila laheri katika kazi zako vile vile.
Asante.
Asante.